Mchezaji ambaye anacheza nafasi namba 9 katika timu, ambaye huyo ni sehemu ya injini ya timu katika ufungaji, kwa sababu bila kuwa na mfungaji pasei timu haiwi timu.
Tariq Seif tayari yuko mitaa Twiga na Jangwani na imethibitishwa hapa kwa ukaribu zaidi utasikia hapa kutoka kwenye uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans ambao tumefanya mazungumzo na tumefanikiwa. Kwa hiyo utafahamu hapa kwa ukaribu zaidi. Asante kwa Fonolatu Sizongo kwa kuendelea kuifuatilia Voice Kitaa TV na wengine wengi ambao mpo kwenye orodha ya watu ambao wanaifuatilia Voice Kitaa TV. Jiunge kwa kusubscribe na baada ya hapo taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ni ruksa pia kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu, kwa pamoja tukaweza kufahamu mengi ambayo yanaendelea kwa hapa nyumbani bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ndo gridi ya taifa. Taarifa zote za kimichezo unaweza kuzipata hapa kila siku na kila wakati. Yote ambayo yanaendelea kutokea na kutufikia kwa wakati, basi na hakikisha tunakuletea hapa, ikiwa ni sehemu ya wajibu wetu kila siku na kila wakati. Haya, nilizungumza hapa ama tulikupasha kuhusiana na Tariq Seif kutokea Misri kutua kwenye kikosi cha Young Africans. Baadhi ya watu wachache walijaribu kuweza kubeza na kusema uongo, lakini rasmi ametua kikosini Young Africans kabla ya dirisha dogo la usajili halijafunguliwa. Unafahamu kiutaratibu ama kikawaida usajili unatakiwa uanze kufanyika kuanzia siku ya tarehe 16 ya mwezi wa 12 ambako ndio siku rasmi dirisha dogo la usajili litafunguliwa, na baada ya hapo vilabu vinaruhusiwa sasa kuanza kusajili ama kuanza kunasa saini za wachezaji mbalimbali ambao walikuwa wanatamani kuweza kunasa saini hizo. Miongoni mwa klabu ambayo imepania kuweza kufanya makubwa kwenye dirisha hili dogo la usajili ni pamoja na klabu ya soka ya Young Africans ambayo ipo kwenye kipindi cha mpito kwa sasa kutokana na kile ambacho kimetokea mitaa Twiga na Jangwani. Baadhi ya wachezaji ambao wameweza kuondoka kikosini na kuvunja mikataba yao ama kuamua kuachana na klabu ya soka ya Young Africans kwa madai ya kutokulipwa pesa zao kwa miezi kadhaa, na klabu imeweza kuridhia ama imefikia makubaliano na kuamua kuweza kuachana nao baadhi yao, huku wakiamini kwamba wataleta baadhi ya wachezaji wengine ambao watakuja kuisaidia klabu hiyo ya Jangwani. Miongoni mwa wachezaji ambao pia walikuwa wanatajwa kwamba hawana msaada kabisa na timu ama hawana nafasi kwenye kikosi cha Young Africans na wameshindwa kuweza kufanya vizuri na hawapachiki mabao kwenye michezo ambayo Young Africans walikuwa wanaicheza ni pamoja na Juma Balinya ambaye ameondoka huku akikubaliana na uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans mpaka ameondoka. Amefanikiwa kuweza kuifungia timu hiyo bao moja tu kwenye michezo yote ambayo aliweza kupata nafasi ya kuweza kuchezea kikosi hicho. Juma Balinya ambaye alikuwa ni mfungaji bora wa ligi kuu ya nchini Uganda amekuja kuchemsha kabisa kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Japokuwa baadhi ya watu wanasema kwamba walikuwa wanahitaji ama kilichokuwa kinahitajika ni kuweza kumpa muda ama kumwachia muda kwa ajili ya kuweza kuonyesha kile alicho nacho. Kwa hiyo ilikuwa ni mapema sana kuweza kujudge ama kuweza kuzungumzia kuhusiana na uwezo wa Juma Balinya. Wengi wamehoji kwa sababu zipi ambazo zimemfanya Juma Balinya kushindwa kuperform ama kushindwa kuonyesha makali kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, mchezaji ambaye alikuwa mfungaji bora wa ligi kuu ya nchini Uganda, huku ligi hiyo ikiwa inatajwa kwamba ni miongoni mwa ligi bora kabisa kwa Afrika ya Mashariki ukilinganisha na ligi kuu ya kwetu hapa nyumbani nchini Tanzania. Lakini Juma Balinya ameshindwa kabisa kuweza kuonyesha makali na mabosi wa Young Africans wamemwonyesha milango ya kuweza kutokea na wamekubaliana ama wamevunja mkataba kwa kifupi. Kwa hivyo sasa Wakati Juma Balinya akiondoa mguu mitaa Twiga na Jangwani, ametua mnyama mwingine Tariq Seif ambaye ameingia kikosini Young Africans. Ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanatajwa kuweza kusajiliwa kwenye dirisha hili dogo la usajili, na mara kadhaa nimekuwa nikikujuza hapa ama nilikuwa nikikuletea taarifa kuhusiana na mshambuliaji huyo hatari ambaye alikuwa anafukuziwa na klabu ya soka ya Young Africans kuweza kuhakikisha kwamba wanainasa saini ya mchezaji huyo ambaye alikuwa anakipiga katika klabu ambayo inashiriki ligi kuu ya pale nchini Misri, izungumzia Tekenes Football Club ya nchini Misri. Tariq Seif ametua Jangwani baada ya Juma Balinya, ikiwa ni siku moja tu baada ya yeye kuweza kuondoka na wamemleta mbadala wa Juma Balinya. Sasa moja kwa moja Voice Kitaa TV na kutanisha na Antonio Nugaz ambaye anathibitisha kuhusiana na hili na vipi kuhusiana na mambo ya mikataba ama kuhusiana na mkataba wa Tariq Seif, ni muda gani ambao watapewa kwenye kikosi cha Young Africans, lakini mambo mengine tofauti tofauti. Nugaz.
Ilikuwa nyingi, watu imani ilikuwa kubwa, na hata wengine kudiriki kuposti kabla kwamba Tariq Seif Kiakala ananukia kushuka Jangwani. Kwa hiyo leo rasmi amepokelewa uwanja ndege wa Julius Nyerere International Airport Terminal 3 akitokea Masri, sehemu ambako alikwenda kusaka riziki yake kucheza mpira wa kulipwa kule, na rasmi ni mchezaji halali sasa wa Young Africans Sports Club, na hii inapelekea kuweka ile hadidu rejea kwamba brandi ya wazawa, timu ya wananchi, wawekezaji ni wananchi na timu ya wananchi, hata watumishi pia watakuwa ni wale wenye moyo wa kiwananchi. Tariq Seif Kiakala ni ball striker, center striker, mchezaji ambaye anacheza nafasi namba 9 katika timu, ambaye huyo ni sehemu ya injini ya timu katika ufungaji, kwa sababu bila kuwa na mfungaji pasei timu haiwi timu. Kwa hiyo na aliwahi kucheza Stand United ligi kuu Tanzania bara, akasogea akaenda biashara ya kule Mara, na vile vile pia akaondoka kwenda Misri kucheza Dekanez FC ya pale Masri. Hiyo na mengineyo katika mapambano yake ni kucheza mechi mbalimbali na timu kadha wa kadha, na tuliwahi kuona mchezo wake namna ambavyo katika ushambuliaji wake akipata nafasi mbili basi jua kabisa atakonveti mbili, akishindwa kabisa atakonveti moja kuwa ni goli. Kwa hiyo ni center striker pasei, ni mshambuliaji pasei, ni mfungaji pasei, na tunachokipeleka kwa wananchi ni kwamba wajue kabisa kila timu inahitaji kuwa na mtu mwenye kaliba na character ya kipekee yake, mithili ya character ya Tariq Seif Kiakala.
Haya, huyo ni Nugaz, ofisa uhamasishaji kutoka kwenye klabu ya Young Africans, akimwelezea ama akimzungumzia Tariq Seif ambaye ametua Jangwani ama ametoa mitaa ya Twiga na Jangwani kwa ajili ya kuweza kutumikia kikosi hicho cha mabingwa wa kihistoria. Sasa maswali ni mengi kuhusiana na Tariq Seif kuweza kutua mitaa ya Twiga na Jangwani kabla dirisha dogo la usajili ambalo bado halijafunguliwa na linatarajiwa kuweza kufunguliwa tarehe 16 ya mwezi huu wa 12, siku chache zijazo kuanzia hivi leo. Kwa hiyo nafikiri pengine takiwa wawe wapole hivi kwa sababu ili kuweza kukwepa adhabu za kafu zile za kuweza kufungiwa ama kuweza kupigwa faini na mambo mengine kama hayo ambayo yanaweza kutokea. Lakini huko baadhi ya watu wakiamini kwamba pengine Young Africans inafanya hivi kwa ajili ya kuweza kutuliza pressure ya mashabiki ambayo inaonekana imekuwa juu baada ya baadhi ya wachezaji ambao wameweza kuvunja mikataba yao na kikosi hicho, kwa maana ya kwamba hawafanyi tena kazi kikosini Young Africans. Wakati Tariki akitua sasa Rasmi kwenye kikosi hicho cha Jangwani. Kwa hiyo maanake ni kwamba hii wakati wowote ama muda wowote pia tutegemee kumwona Dimitri Nchimbi miongoni mwa mastraika hatari ambao wanaitumikia timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, pamoja na timu ya taifa ya Tanzania bara, naizungumzia Kilimanjaro Stars ambaye yuko nchini Kenya sasa hivi anaiwakilisha taifa kwenye michuano ya CECAFA Senior Challenge ambayo inafanyika pale nchini Uganda. Na jina lake limeingia mara nyingi kwenye rada za Jangwani huku akiwa anawaniwa. Dimitri Nchimbi ambaye alionyesha kiwango bora sana wakati wa Young Africans ilipokuwa imekutana na Polisi Tanzania kwenye mchezo wa Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya mabao 3-3, yani Young Africans na Polisi Tanzania ambao walikutana kwenye mchezo huo katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Katika mchezo huo ambao ulichezwa, Dimitri Nchimbi alionekana kuwa nyota wa mchezo kwa siku hiyo, akipachika mabao matatu kimiani kwa maana ya hat-trick na kuongeza hasira kwa upande wa pili. Nazungumzia kwa upande wa Young Africans ambao walikuwa wakitegemea ama mategemeo yao yakiwa makubwa kwamba wangeweza kupata ushindi kwenye mchezo huo, lakini mambo yalikuwa tofauti kabisa. Hivyo Young Africans wakaingia kwenye rada za kuweza kuinasa saini ya mchezaji huyo ambaye anakipiga katika klabu ya Polisi Tanzania akitokea kwa mkopo kutoka kwenye klabu ya Azam FC ambayo ilimpeleka kwa mkopo pale Polisi Tanzania, huku wao wakisema kwamba hawana tatizo cha msingi kama Young Africans wanahitaji kuweza kuinasa saini ya Dimitri Nchimbi, basi wafuate utaratibu, lakini pia wahakikishe wanafanya mazungumzo na uongozi wa klabu ya soka ya Azam FC ambao ndio wanamiliki ama ndiye ambaye mchezaji wao kwa sasa mpaka pale mkataba wake ama muda wake wa kucheza kwa mkopo utakapomalizika. Kwa hiyo wakati wowote kama mazungumzo yatakwenda vile ambavyo yanatakiwa kuwa, basi tunategemea kwamba dirisha la usajili litakapofunguliwa pia Dimitri Nchimbi atakuwa miongoni mwa wachezaji ambao tutawaona wakivalia jezi ya manjano na ile ya kijani mitaa Twiga na Jangwani. Lakini pia wakati huo huo jina la Bakari Mwamnyeto bado ameendelea kutajwa kwenye tetesi za dirisha hili dogo la usajili. Kwa hiyo endapo Bakari Mwamnyeto pia atasajiliwa, maanake ni kwamba pengine Young Africans wakaongeza nguvu kwenye safu yao ya ulinzi ambayo wanayo kwa sasa hivi, lakini pia baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakisumbuliwa na majeraha akiwemo Paul Godfrey Boxer ambaye kwa muda kidogo amekaa nje kwenye michezo kadhaa ambayo Young Africans wameicheza. Hatujamshuhudia Paul Godfrey Boxer, lakini taarifa ambazo zipo ni kwamba yuko anarejea wakati wowote na tayari ameshakwisha kumaliza matibabu ambayo alikuwa anaendelea nayo. Kwa hiyo haya yote ni jitihada za kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri kwenye kikosi cha Young Africans baada ya vuguvugu ama sekeseke ambalo lilikuwa limetokea la baadhi ya wachezaji kuweza kuondoka kikosini Young Africans. Na tarajia ama nategemea wewe kuweza kuniandikia maoni yako ni yapi, ni nani ambaye ungetamani kuweza kumuona kwenye dirisha hili dogo la usajili ambalo linaenda kufunguliwa siku chache zijazo kuanzia hivi sasa. Yaandike maoni yako halafu mimi nitakuwa nayapitia, nitayafanyia kazi kama ambavyo wengine wamekuwa wakiniandikia kama vile Fonolatus Zongo na wengine wengi ambao wanaendelea kuifuatilia Voice Kitaa TV. Kwa kwanza kuweza kufikiwa nazo kwa urahisi na ukaribu zaidi kwa kusubscribe, na baada ya hapo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kila wakati ama wakati wote kuweza kufahamu mengi ambayo yanaendelea kwa hapa nyumbani.